E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mwanamke wake ambaye ni POSHQUEEN. Harmonize pamoja na mwanamke wake ambaye ni POSHQUEEN. Bado bwana, video zinaendelea. Siku ya jana kiukweli, ilikuwa ni siku ambayo mastaa wetu hawa bwana waliandaa vitu kwa ajili ya wapenzi wao. Kila mmoja aliandaa vitu kwa ajili ya mpenzi wake. Kwa hiyo Harmonize bwana naye pia akaamua kumtoa Dina mwanamke wake ambaye ni POSHQUEEN. Hii inaitwa ni Valentine Dinner. Hii ni kwa ajili tu ya watu wanaopendana jamani. Nyie ambao kidogo mnakufa na mapenzi, kufeni taratibu mdogo mdogo. Unaona bwana, kufeni taratibu mdogo mdogo. So hapo walikuwa bwana wanapeana vinywaji na nini, na ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama kwenye hili penzi la sasa hivi jamani analazimisha furaha huyu kaka, au mimi ndo naona vibaya? Watu wanaona ati Harmonize analazimisha furaha. Huyu akaja akasema kwamba ile milioni 5 turudishe, kwamba hiyo ile milioni 5 rudisha ndio kuja kuturingishia hapa. Huyu akaja akasema huna ushahidi, una ushahidi gani kama ni kweli? Yakaja akasema mimi siamini Baba Levo, mimi simuamini Baba Levo, acheni aache milioni 5. We subutu, anasema kuna alichokifanya akakunjwa, anaficha tu, achezea kamari wewe. Baba Levo kauza gari kwenye kamari, anatembea kwa miguu, alafu aache hela kisa apende ugomvi. Siamini. Yakaja akasema pia kwamba ana furaha sana, kapata size yake, nyie haiwahusu, mumwache mwenzenu. Yakaja akasema kiko wapi? Kwa sababu kwamba Valentine imekuwa vale break. Vale kipigo. Yakaja akasema Marekani Harmonize vizazi Mtanzania Baba Levo. Marekani Harmonize vizazi Mtanzania Baba Levo. Yakaja akasema Baba Levo kafariki kwa magonjwa ya shingo. Yakaja akasema kwamba huyu jamaa ni mshamba sana ise. Yakaja akasema kwamba unaota au unasema ukweli katika walioshindwa kwa leo ni hawa, kwa taarifa yako. Katika walioshinda, okay. Walioshinda kwa leo ni hawa, kwa taarifa yako. Yeye akaja akasema acha wivu shogangu. Kwa sababu kwamba kweli hali ni ngumu sana mpaka sasa hivi hamna msanii aliyopewa kitu cha maana ise. Anasema mimi nani nilie. Na huyu akaja akasema pia kwamba acha wivu. Anasema kwamba romantic kabisa huyo Makonde nani kamfundisha mambo ya kizungu jamani. Huyu akaja akasema huyu mwanamke hana nyota, penzi limedumaa hili kama mtoto wa utapia mlo. Yakaja akasema kwamba watoto wa mjini wanajua mapenzi, asikwambie mtu aisee, Konde Boy for everybody. Yakaja akasema sasa hivi penzi sio drama za kutaka kutrend kila siku. Anasema ndio maana mnaona limepoa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa kuangaliwa tu, anasema kwamba na hilo jini si mchezo, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba huoni vibaya, unaona ukweli. Na huyo akaja akasema pia kwamba unalala saa ngapi wewe? Kwa sababu kwamba Harmonize big up sana ise, upo juu kuliko old brand, be blessed. Yakaja akasema pia kwamba anachofungua Simba na sisi tunafungua. Yakaja akasema huyu dada naye jamani kizungu kingi sana. Kwa sababu kwamba tatizo alishaliwa kwenye kamali. Yakaja akasema huwezi amini hawa watu washaachana usiku huu. Kwa sababu kwamba hela hana kamali, Kwamba hela hana kamali zinammaliza na ana focus na maujinga kuliko kazi. Kwa sababu kwamba mwaka huu, anasema mwaka huu amekuwa mpole sana Harmonize, yani cool. Okay. Kwamba bwana jamaa Harmonize kawa mpole sana na amekuwa cool, okay. Yakaja akasema kwamba mbona wame pendeza hivyo jamani. Yakaja akasema pia kwamba hoteli Vurumai Harmonize na Push ugomvi mkubwa, chanzo simu, wametemana usiku wa Valentine. Yakaja akasema nikasikia paa akafanya a. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, bora mseme nyie. Anasema kwamba hawa watu jamani, mimi nawapenda kwelikweli. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Ijumaa mahakamani according to Baba Levo. Huyu akaja akasema mnachekesha sana nyie, kwa sababu kwamba hilo jinga sana na bangi zake. Huyu akaja akasema mtoto anaachiwa nani sasa? Na huyu dada ako na mtoto. Anasema kwamba katika listi Harmonize Aliandaa ya wadada wa kula. Anasema kwamba huyu sijui atakuwa namba ngapi na akitoka hapo the next project sijui itakuwa ni wapi. Huyu akaja akasema pia kwamba Malaika the Cute atafata. Yes, so hapa anasema kwamba katika listi Harmonize aliandaa ya wadada wa kula. Anasema kwamba huyu sijui atakuwa namba ngapi na akitoka hapo next project sijui itakuwa ni nani. Yakaja akasema umekula usiku huu lakini tafuta pesa kuzaa watoto si ndio utafune kwamba tafuta pesa kuzaa watoto si ndio utafune nao kama makalio na kiuno, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema Dina na Jaga Master mwe. Yakaja akasema kumbe nao umeona. Yakaja akasema Jaga kama Jaga. Kwa sababu kwamba kama hawajafunga ndoa na wanafanya uasherati basi wajue wanamkosea sana Mwenyezi Mungu ambaye ndio anawapa utajiri na afya njema. Mbaya zaidi anajua kabisa kuwa anamkosea Mungu alafu bado anaendelea kufanya makusudi. Yakaja akasema sawa Malaika Gabrieli kwema. Yakaja akasema pia kwamba mnakula hela za Baba Levo sio? Yakaja akasema huku ndo kumenoga sio kule kwingine kama jini. Yakaja akasema kwamba mbona wapo serious sana kama majini ya Yanga jamani kwa Mayele. Yakaja akasema kwamba Makonde ana njaa hadi pesa za kamari anataka. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu kafuswa yeye, sijui maana gani. Huyu akaja akasema wengine tunaonekana hatujui mapenzi jamani. Yakaja akasema wamenoga mpaka wamenoga tena. Kwa sababu kwamba anawapenda hawa watu, kwa sababu kwamba pesa za kasino mwiteni Baba Levo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapo pembeni kwenye sahani ni iPhone 15 au ni keki. Anasema kwamba ndo ina muundo huo kutoka kwa mke wa Aristotle. Kwa sababu kwamba mbona kama chakula haiteremki vizuri jamani. Wanajibana sana au ndo uzuri. Yakaja akasema kwamba kumbe ile milioni 3 ya kasino ndo anatumia hapa.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.